Kosa baya katika maisha unaweza ukalifanya hapa duniani na litakukosti mpaka akhera, ni kuwapoteza walio chini ya nini? Ya mamlaka yako, bimaana mke na watoto. Kosa baya sana jamani. Hawa leo tunaowaona, tunaona watu wakivaa sare za jeshi, wakivaa sare za benki, madaktari, fani mbalimbali. Vipaji hivi vinaonekana kuinufaisha jamii. Hawa walikuwa watoto zama zao, wazazi wao waliwalea, ndio maana vipaji vyao tunaviona. Wazazi sisi tukitelekeza jukumu la kulea, maana yake vipaji hivi vitapotea. Takriban kila zama zinapopita hupita na tabaka la vijana. Vijana hawa wana vipaji mbalimbali. Tutakapoacha kuwalea, tutakapoacha kuingiza mbolea nzuri kwa vijana hawa, bimaana vijana hawa hawatakuwa na msaada katika umma ujao. Jamii hiyo itapoteza sehemu kubwa ya nguvu ya umma itakayoshindwa kuhimili ushindani kutoka makundi ya simu. Wakati huo huo, Mungu anataka dini yake iwe dini. Itakuwaje juu hali ya kuwa nguvu kazi imebomoka? Kwa nini tunakuja na haya ndugu zanguni? Kinachoonekana leo, yani kila kukicha mmomonyoko wa maadili unazidi kuchukua spidi kubwa. Kizazi kinabomoka, watoto wanabomoka mikononi mwetu. Ewe ambaye umekabidhiwa jukumu la kusimamia maisha ya mtoto, hebu ungana na mshauri nasaha, tufanye tathmini tuweze kuona kitengo cha familia kinajitambua. Ni kweli tunazalisha watu wa kwenda peponi ama tunazalisha kuni za motoni na sisi ndio magogo? Kwa nini tunakuja na mada hizi? Ni kwa sababu kinachoonekana, yani hawajasalimika watoto wa viongozi wa dini, watoto wa viongozi wa serikali, watoto wa kada zote. Yani kiwango cha mmomonyoko wa maadili kila kunavyokucha kinazidi kinapungua, Waislamu, kinazidi kuongezeka, jamii inazidi kubomoka. Haya, tunapoangalia malezi tunajaribu kuangalia sehemu tatu. Kwa nini? Moja, inaonekana wazazi tulio wengi, tumewekeza zaidi katika mwili, tumeisahau roho. Kwa maana kila mzazi ana hamu ya kuona mtoto wake anasoma international school, shule ya gharama, ili apate ufaulu mzuri, akiota aje apate kazi nzuri, awe mheshimiwa, apate kazi itakayompa malipo mazuri. Lakini wakati huo huo wazazi tumekosa kufikiria ikiwa mtoto atapata ufaulu wa A, akaenda chuo kikuu akapata daraja la A, GPA kubwa, je, usalama wake wa kimaadili upoje? Tupo tayari wazazi kumlipia mtoto. Sasa hivi kuna shule watoto wanasoma wanalipa ada mpaka milioni ngapi? 7. Useme maisha magumu, jisemee wewe, maisha yanakupiga. Milioni 7 ada ya mtoto, akidhani kwamba mtoto huyu akimaliza atakuja kupata kazi nzuri, nitatoka. Wakati haya akifanyika, mtoto haangaliwi kama kiumbe wa kiroho anayetakiwa pia alelewe roho ili aje kusimama katika kalima la ilaha illa Allah. Kwa kuliangalia hilo, tunahitaji tuseme, kwa sababu ukienda katika mashule yawe ya dini yasiwe ya dini, bado tunaukuta mmomonyoko mkubwa wa maadili. Angalia mashuleni watoto wanavuta bange, angalia mashuleni watoto ndiko huko wameshaanza ufisadi wa matendo machafu tayari. Lakini sio tu ngazi za chini, hata ukija vyuo vikuu. Nafikiri ni wiki ya jana, wiki ya juzi nimepata taarifa magazetini kumetoka kuna kukithiri tabia za kingono vyuo nini? Vyuo vikuu. Taarifa mmesikia mjasikia? Sasa fikiria kama ngazi ya chuo kikuu anaandaliwa mtaalamu anayepata digrii aje atumikie umma. Mtaalamu huyu tayari ameshaanza kuwa mlevi, mzinifu, ameshakuwa mtumwa wa matashi yake. Huyu ataisaidia jamii? Huyu hawezi kusaidia jamii. Taifa, ubora wa taifa lolote linategemea na ubora wa watu wake. Taifa lina watu wa sampuli gani? Wale watu ni wana maadili kiasi gani? Tabia, kujitolea, wamejengeka kiasi gani? Hawa ndio watakaobeba taswira ya taifa. Kama tutakuwa na taifa la watu ambao walevi, watu ambao wazinifu, alafu hawa tukaja tukawapa mamlaka ya kututumikia, Hawa kamwe hawatatanguliza maslahi ya umma, bali watatanguliza maslahi binafsi, taifa halitoki. Haya, kwa nini tunajali malezi? Ni kuibuka pia kwa makundi. Changamoto ya malezi zama za sasa, umma unagubikwa na tatizo la kuibuka kwa makundi. Tunashindwa kusimama kama umma mmoja. Tanzania kwa ujumla, sisi kama Waislamu tunashindwa kusimama kama umma kwa sababu tupo katika vipote vipote, na hii ndio kazi ulimwengu unacheza kuwagawanya watu. Maana watu wanaonekana katika mizania. Kuna kundi la kwanza, kuna watu ambao hawana mpango na dini, hawajali dini. Kundi la pili, kuna watu wanaoonekana wanajali dini, lakini si katika utaratibu sahihi, si utaratibu sahihi. Wanaonekana wana kanzu, wanasali, lakini namna wanavyofanya ibada zao nje ya nini, ya utaratibu. Lakini kundi la tatu, kuna watu ambao wananyoosha, wao wanaitunza dini katika mazingira yaliyokuwa nini sahihi. Inshallah Mungu atujalie na hili kundi la tatu. Kwa hiyo kwa kuyaangalia haya, inabidi tuzungumzie, tuje na ajenda ya malezi. Kwa nini tunakuja na ajenda ya malezi? Uwepo wa makundi umesababisha umma hausimami kuwa na msimamo mmoja. Umma leo kila watu, kila wenye kundi lao wanatetea kundi, na huyu wa kundi hili hana mpango wa kumsikiliza wa kundi, hata kama anachosema mwingine ni cha maana, kwa sababu sio kundi lake hawezi kumsikia. Kwa mfano, tuna tatizo la ibada ya zaka Tanzania halina miundombinu. Akisimama mtu azungumze, kila kundi anaangalia anayesema nani. Hawatajali kinachosemwa nini, ila anayesema nani. Inna lillahi. Umma unapoteza shabaha. Kwa kupoteza huku shabaha, tuna haja sasa sisi kama washauri na saa tusimame. Karibuni tuzungumze. Kitengo cha familia kinayumba, tunahitaji tusimamie malezi ili hawa watoto wasije wakaangukia mikononi mwa makundi mabaya yatakayofanya washindwe kusimama kama umma, wakajenga dhana ya ubinafsi badala ya kutanguliza kwanza dhana ya kiumma umma. Uislamu ni umma, ni umma huo mmoja. Kwa nini tunajali? Sasa hivi tuna changamoto nyingine kubwa zaidi, ni kwamba kunaonekana wazazi tumewakabidhi mawakala wa kusimamia malezi, sisi wenyewe tumejiweka pembeni. Yaani sehemu kubwa wazazi tumejitoa kwenye malezi, tumewaachia mawakala. Mawakala ni nani? Ni wale waliopewa mamlaka ya kulea watoto wakati wahusika wamejitoa. Wakala wa kwanza inaonekana kulingana na hali ya maisha, ukienda mijini, staili za maisha, au Dar es Salaam mikoani, wakutia baba anaamka 11, mama naye 12, wanatoka kwenda kutafuta maisha, huku watoto wanaachiwa house girl. Kwa hiyo mawakala wa kwanza wanaoonekana kulea watoto ni mahouse girl. Hao hawakuja kwenye kazi kwa ajili ya kulea watoto, wao wamekuja kufanya kazi walipwe mshahara. Swala la toto lako limejengeka, limebomoka, sio juu yake, hana, sio ajenda yake. Lakini wakala wa pili ni mitandao. Angalia mitandao inavyopewa nafasi ya kubomoa kizazi. Leo Ibilisi anatumia section ya mtandao kuhakikisha anayangamiza maadili. Umma, wallahi kizazi kinabomoka. Leo watoto wadogo wanaona mambo sio stahili, jambo ambalo miaka ya zamani utamaduni huo ulikuwa hamna. Hebu angalia tishio kubwa hili la ustawi wa umma. Umma unabomoka. Kizazi leo kinakesha katika ma internet, makafe. Tena internet imerahisishwa kwenye simu, watu wanajaza ma MB, wanaingia kwenye mitandao, watoto wadogo wanapata kuona mambo ambayo kwa umri wao hawakustahili kuyaona. Umma unapoteza taswira. Kwa hiyo changamoto ya malezi kwa zama zetu ni kubwa mno, kwa sababu mawakala wamesimama kidete kuhakikisha kwamba wanaingiza vitu vyao. Lakini wakala mwingine tunamuona haraka TV, Mwalimu TV, redio, kadhalika magazeti. Angalia television, vipindi mbalimbali. Angalia vipindi vya season. Hivi vipindi vimesetiwa kitaalamu. Ibilisi amewatupa mawakala wake uwanjani, majeshi yake yanatupia kupitia maseason. Tunaona watu wanachelewa kulala, watu wanakosa kusoma Qur'ani, huku baadhi swala zikiwapita. Ibilisi yupo kazini, anahamasisha watu waende uchi kupitia mabongo movie. Watu wanasema starehe inaburudisha, watu wanabomoka imani. Fa aina tadhhabun, tusimame ndugu zanguni, kizazi kinaangamia, dini inaondoka kwenye mioyo. Mwalimu TV kasimama, mawakala wanacheza, wanaohamasisha kamari baki, Tena kwa lugha zile za kinakshi, bahati nasibu, yani kamari, lakini inatangazwa ni bahati nasibu. Mashindano ya waenda uchi wameyapa nakshi mashindano ya warembo. Kumbe watu wanavuliwa hijabu, watu wanalishwa haramu, tunatamanishwa tuchume machumo ya haramu, yanaonekana ni rahisi. Tunauliwa vipaji vya kufanya kazi na kuzalisha pesa ya halali. Hii programu iko hewani. Kwa nini tunazungumzia? Inabidi tusimame tulee, kwa kuwa hawa mawakala sehemu kubwa, magazeti ya udaku yanachochea watu hisia za kizinifu. Angalia maredio kote kote, everywhere you go, maagizo ya Mungu na Mtume Muhammadi yamewekwa pembeni. Mtume na Mungu kaeni pembeni. Leo heshima imebakia kwa wasanii, heshima imebakia kwa waendesha mipira. Wanaoendesha mipira, filimbi za mipira zinasikika, adhana ya Mungu haisikiki msikitini. Fa aina tadhhabun? Waislamu tusimame. Kitengo cha familia kimepoteza mwelekeo, kitengo cha familia kinayumba, umma unaangamia, hali ya kuwa tunacheka. Ndugu zangu, ni wallahi thumma wallahi, tukizembea katika kusimamia malezi, kizazi kitatekwa na ibilisi. Na hivi ndivyo tunavyoona wakati Mungu na mtume hawana ishu. Leo wasanii, wanamuziki ndo wana ishu. Unaweza ukaona hata ikitokezea kuna msiba wa msanii, msiba wa mwanamuziki, nchi inatetemeka, tumepoteza mtu muhimu anayewafundisha watu kucheka, eh? Nimewachekesha miaka 30. Ndio huyo anasikitikia, watu wanalia, msiba unajaza watu, lakini akifa shekhe kama amekufa panya. Inna lillahi. Hii ndio heshima ya wasanii, ndio heshima ya wanamuziki. Wafuasi wako Muhammad hawana ishu, wakifa mashehe kama mfano kafa panya. Jamii haishtuki, jamii haioni. Inabidi tusimame tuseme kwa nini tunahitaji kujenga uelewa wa malezi. Ni kwamba jamii inapoteza mwelekeo. Kwa kuyasema haya, jamani, kuzembea kwetu, unyonge wetu, kutokuwa na elimu katika kusimamia malezi ya watoto inatosha kuangamiza hatima yetu mbele ya muumba wetu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad ametumwa utangazie ulimwengu, mtume ambaye hakusema kwa matamanio yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hakusema kwa matamanio nafsi yake, bali alichokisema ameagizwa na Allah. Sasa Allah ndio anamwagiza tangaza. Tangazo, tangazo. Idha mata bni adam inqata'a amalu illa min thalatha: sadaqatun jariya, ilmun yuntafa'u bih, au waladun saliha yad'u la. Tangaza mtume, umma usikie. Anapoondoka duniani mwanadamu, matendo yake yote hukatika, isipokuwa akaunti itakuwa wazi na itasoma yule atakayefanikiwa kuacha mambo matatu. Jambo la kwanza, acha sadaka yenye kuendelea, mithili kama vile kisima, kajenga msikiti, umeshiriki mambo ambayo hata ukifa inaendelea kunufaisha watu. Jambo la pili, sikia ushindi kwako, sikia fahari kwako utakapoacha elimu yenye manufaa, jamii inufaike na elimu utakayoiacha baada ya wewe kuondoka. Jambo la tatu, sikia fahari, ona ushindi, iachie jamii binadamu aliyekuwa bora baada ya wewe kuondoka. Mambo matatu hayo. Kinyume chake, kuna watu leo wanaondoka wanajuta, kuna watu leo wanaondoka wanateseka mbele ya Allah. Unamzungumziaje mtu ambaye kaondoka kaacha nyumba yake kilabu cha pombe, kaacha nyumba yake baa inaendelea, kaacha nyumba yake kapangisha watu wanajiuza, hata baada ya kuondoka nyumba yake imekuwa kama vile dangulo. Unamzungumziaje mtu ambaye kaondoka kaacha elimu ya kuangamiza watu? Aliungana na wasanii, kachekesha watu, kahamasisha watu ngono, amekufa. Inna nahnu nuhya almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mungu anasema sisi ndio tunaoisha na kufisha na tunaandika kila mnalolifanya na madhara yake. Ole wako uache dangulo, ole wako uache sehemu watu wanakunywa pombe, ole wako uje uache.